Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Ni muda na ni kipindi ambacho kwa namna moja ama nyingine wengi tunafahamu Harmonize anakipitia wakati gani, Kajala amekuwa akifanya jambo gani, na mara baada ya mwamba kulia hadharani kuona ni kwa namna gani ana shida na anahitaji penzi lake kurejea, hususan kutoka kwa mwanadada Kajala. Mashabiki wakaona bwana Kajala usituletee drama bwana, wameingilia kati, na hii ndipo ambapo mtu anakuja kupata ile tunasema true love kutoka kwa fans. Yani watu wanapenda issue yenu mpaka sopoa. Sasa wameamua waingilie kati, wasibaki tu kushadadia katika mitandao, na watu wameamua kuingilia kati kabisa swala la Kajala pamoja na Harmonize. Ni kitu gani wamekifanya mashabiki hao na ni kwa nini wameamua kufanya kipindi hiki? Je, ni kweli Harmonize alilia kwenye press kwa ajili ya kumlilia Kajala? Ungana nami sambamba katika hii video fupi kabisa. Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV kwa updates kibao, lakini pia subscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kugusa alama ya kengele baada ya kukujia. Usisahau pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Moja kati ya mashabiki ambao ni kindakindaki wanaumizwa na situation ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikiendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, wameamua kufunguka mambo mengi sana, mengi mno, lakini pia wameona isiwe kesi bwana, huyu jamaa huyu Kajala bwana amekuwa akitutesa mpaka kupita kawaida. Sasa moja kati ya mashabiki ambao wanapenda ikapo, wanafuatilia hiki kitu, ameamua kwenda mbali zaidi na kuandika ama kuchora tattoo yenye maneno mengi kabisa katika mwili wake, na huku akiendelea kusimamia msimamo wake kwamba Kajala inabidi amsamee Konde kwa sababu yeye ni sehemu ya furaha yake. Hapa ndipo ambapo watu wanakuja kudhihirisha ule upendo. Kwa kweli Konde Gang ni kiboko, yani wana true love kupita kawaida. Sasa ukipita katika mitandao ya kijamii leo inaenea tattoo ya moja kati ya mashabiki wa Harmonize ambaye amechora tattoo yenye maandishi yenye maneno yanayosomeka hivi, na narudia hapa, nasema I mean, na nukuu. Hii imechorwa kwenye mwili wa mtu, ndugu mpenzi mtazamaji, utashangaa. Anasema tena sio tattoo hizi labda za kufutika, ni tattoo kabisa ya kudumu. Anasema my sister Kajala Masanja, you are the happiest of his heart. Your presence to him is so important in his life. I beg that you forgive Harmonize. Give him another chance in your heart, Khadija. Harmonize still loves you so much. Konde Gang, we need you back so we can build the family together. Welcome again, we still love you so much. Imagine maneno yote hayo yamekaa kwenye mwili wa mtu. Kwa lugha ya Kiswahili, maneno haya yanamaanisha kwamba dada yangu Kajala Masanja, wewe ni mtu mwenye furaha sana, wewe ni mtu wa furaha sana kwenye moyo wa Harmonize. Wewe uwepo wako kwake ni muhimu zaidi katika maisha yake. Ninakuomba umsamehe Harmonize na umpe nafasi nyingine katika moyo wako Kajala. Harmonize anakupenda, bado anakupenda. Konde Gang bado tunakuhitaji. Rudi tena ili uendelee kujenga familia pamoja. Karibu tena na tena, bado tunakupenda sana, ama bado tunakupenda mno. Huo ni ujumbe wa moja kati ya mashabiki wa Konde Music Worldwide ambao tunaamini ni mashabiki wa Harmonize moja kwa moja, wale kindakindaki wa Fia Team, ambaye ameamua kuandika ujumbe huo mzito kabisa na wote ukaenda kukaa kwenye mwili wa mtu. Can you imagine hivi, sijui Kajala anajisikiaje watu wengi namna hii kuumia kwa ajili yake, lakini si kuumia tu peke yake, lakini bado wameenda mbali zaidi na kuonyesha ni kwa namna gani wanapenda awe sehemu ya furaha na fahari ya Harmonize, lakini ni kwa namna gani wamependa mwamba aendelee kuwa sehemu ya maisha basi ya Harmonize, lakini wameweka wazi kabisa ni kwa namna gani wanafurahishwa sana na maisha yake yeye akiwa upande wa Konde Music Worldwide. Hivi umewahi kukutana na upendo wa namna hii?
Yani si kwamba Harmonize peke yake anaomba msamaha na kulia kiasi hicho, lakini bado hata mashabiki wameenda mbali zaidi na kuweka wazi, kukubali kwamba kwa namna moja ama nyingine wako tayari kwa kitu chochote kile ili kuendelea kuhakikisha Kajala haondoki katika maisha ya Harmonize. Kuchora tattoo ya kawaida tu kwanza ni maumivu, lakini pili, kuchora tattoo yenye maandishi mengi kiasi hiki ni jambo gumu na kubwa sana ambalo kwa namna moja ama nyingine wote twende mbele turudi nyuma, linatufanya kupata picha kwamba kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Kajala anatakiwa kujifunza juu ya mambo haya. Of course ni kawaida watu kuonyesha hisia zao kwa watu wao, lakini ni ngumu sana kupata watu kukusupport kama ambavyo Mwamba amekuwa akimsupport. Nikumbushe tu nyuma, Millard Ayo kupitia kipindi chake cha Amplifier kinachoruka Clouds FM alidedicate kipindi chake wiki nzima kwa ajili ya kumwombea msamaha Harmonize kwa Kajala. Lakini pia EFM akiongozwa na Maulidi Kitenge na wazee wenzie wawili bado pia nao waliongoza kwamba ni dedication kabisa ya kumwomba msamaha Kajala kwa namna ambavyo Harmonize amekuwa akipitia. Lakini pia jana yeye mwenyewe kafunguka mambo mengi sana ambayo siwezi hata kuyarudia hapa. Amedhihirisha ni kwa namna gani anajutia kitu alichowahi kukifanya, lakini pia haogopi kuomba radhi, lakini pia anaelezea kiundani zaidi ni kwa nini anamwomba msamaha Kajala, na hata asipokuwa na yeye, yeye anachokihitaji ni msamaha wake tu, na ndicho ambacho amekuwa akikisisitiza. Na ameenda mbali kwamba anafanya jitihada pia kuomba radhi kwa familia, kwa sababu hakukosea familia yake tu bado, bali pia alikosea familia hata ya kwake mwenyewe Harmonize. So anaomba radhi kwa familia yake Harmonize, anaomba radhi kwa familia ya Kajala. So kila mmoja ambaye yeye anaamini kwa namna moja ama nyingine huenda alimuumiza, anamuomba radhi kwa kile ambacho kilijitokeza. Ni mfano wa kuigwa sana na ni mara chache sana mastaa wengi wanaweka mbali, wanaweka pembeni brandi zao na kwenda kuzungumza moja kwa moja, kuweka wazi misamaha yao na hisia zao kwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaamini waliwaumiza. So kwa hapa ambapo tumefikia, nadhani kuna jambo la kujifunza kwa Harmonize mwenyewe. Sawa, watu wengi wameunga mkono, lakini hii ni love iliyopitiliza. A person kudedicate mwili wake na kutattoo maneno mengi kabisa, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono jitihada ambazo star wake amekuwa akizifanya kwa namna moja ama nyingine, ni kitu kigumu na ni kikubwa sana sana sana. Si jambo dogo hata kidogo, ni linastahili moyo, lakini tuseme ni ile watu kuumia kuona ni kwa nini mwamba wetu anazidi kuteseka ama kupata shida kiasi hiki. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa. Nini maoni yako? Ungana nami sambamba katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe Hatua TV, lakini pia usisahau kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema, maana Hatua TV with you everywhere.